Sijui vipi? Injinia bwana kauguliwa. Wa kuendesha kauguliwa. Alafu alikopo karibu naye ipo kwenye kituo. Sasa tungefanyaje sisi? Nikae mimi? Mimi sijui kuchezesha. Chagamba tutoelewa ujue baba hiyo. No. Kuiangalia Simba yetu ipoje.
Kivipi?
Lakini Chagamba hisia matumbo yetu Chagamba tunazipa dakika nyingi sana kuwatetea matajiri. Misimu takriban mitatu mfululizo ligi tunapoteza raundi ya kwanza.
Ni jike kweli.
Chagamba ukiangalia timu inavyocheza, tuna Pamba, tuna Singida Black Star, tunaijua hiyo michezo, timu haiwezi kupambana ile.
Unaiona ina dalili zile zile. Watu ambao
Staili ambayo tunaotumia sisi, Dumbia sio mchezaji sahihi Chagamba kwenye ile staili. Narudia tena Chagamba.
Hata dhidi ya Kagera.
Chagamba narudia tena. Huku umetoka huku umeiona sio yenyewe. Twende Simba ndani inacheza ujue hiyo.
Ngoja, yaani Simba anacheza ndani.
Hey! Kafunga nani hilo goli? Mpanzu. Mtu kasafiri na ndege atwende. Twende sio yenyewe. Naenda Mwanza. Kiwanja Maebo timu itacheza vile. Timu haina mapambano ile. Chagamba ile spirit ya kutoka dirisha dogo kwenda kumalizia msimu haipo. Wanaenda kucheza na Mpanzu. Chuma ikawekwa ndani, muangalie Mpanzu kitu alichokifanya.
Kwanza kule alikwenda kuitafutia pasi kwamba ilete kwa huku sio huku, niletee mbele hapa.
Umeona lile goli alilofunga ina hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Chagamba wale wote wanaotetea mabosi wanalipwa. Haki ya Mungu. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Kwamba
Washamba tu mimi nakulibasi lete hapa. Umeona lile goli Chagamba linanikumbusha mechi na nani? Tumecheza Simba na nani na Mashujaa.
ndio
Kona anaenda kupiga Wesu wa Wesu, Dese Mukwala anaenda kusema juu sekunde 4.
anasubiri. Mmeshindwa kufanya mazoezi kwa kukosa uwanja.
Chagamba, Chagamba, Chagamba tusilete hizo samjo.
Labda hiyo imechangia.
Chagamba mabadiliko yoyote zile kwenye mawagawaga ile. Mimi sinakwambia, yani ile kasari unaona kawaida ndio inaweza kaa twende ujue. Kwani pilipili kamara ilikuwa kubwa?
Hivyo hivyo.
Sasa ikiwa alofanya Duchu ni halali kuchukua kadi nyekundu.
Ndio.
Lakini kesho na kesho kutwa Chagamba, umeona Chagamba ile video support isije kutugawa. Kama Yanga juzi.
Ndio.
Kipindi ambacho Yusuf Kagoma anatoka.
Ndio.
Chagamba mshabiki gani wa Simba alitamani aingie Kevin Nasho? Nitajie nani? Unaguna eh.
Sidhani. Yeah.
Sasa angalia Chagamba michezo tuliokuwa nayo sisi. Tunachekelea pointi 3, si ndio? Na goli 2. Tunachekelea goli la Mpanzu tunasema kali. Baada ya goli imekuwaje? Kabla ya goli imekuwaje?
Ndio.
Yaani Chagamba, una kweli Chagamba, kweli Chagamba unamhitaji Chama mechi na Kagera?
Au si mchezaji wa
Nimekuja kugundua yule Shavi yule kapelekwa Simba Queens. Yaani Chagamba hali ilivyo kupo mbaya, Shavi kapelekwa Simba Queens. Kweli Chagamba, kweli sisi tunahitaji kweli Shavi wewe umjui?
Shavi ndo nani?
Wewe mshamba, uende Chagamba mpira kaanza kucheza lini eti jana anatusumbua rafiki yangu.
Yaani kila anachofanya kinakubali.
Yaani Chagamba, yani fullback unaweza kusema winga eti kweli Chagamba.
Anacheza kwenye kibox.
Wakati Chagamba sisi tukiwaka yule Chagamba anaenda kwa sentafu yule. Umemwona Ibrahim Jaba yule bonge la mchezaji, lakini Chagamba mpe mechi 3 zijazo, yule Chagamba ataonekana wa kawaida.
Ndio.
Wewe samaki wote washaoza wale, mchukue samaki mmoja ndio. Zipe dakika 5 akili zako, kaiangalie Simba ilivyocheza na Yanga, kaangalie Simba ilivyocheza na Kenya Polisi, alafu nenda kairudie ile mechi ambayo tunaenda kucheza CECAFA.
Na Kenya ndio.
Chagamba Simba ni ile ile. Sio umeelewa?
Ndio.
Wametupa mbinu, wametupa ufundi, wametupa nguvu, wametupa spidi na goli kali.
Za mpira. Ndio. Yaani yule atatoboa, si ndio?
Huyo akapewa mkataba tu wa miaka 3 4 ataenda. Afu Simba yako inakuwaje? Miaka 4 umekosa ubingwa. Haya, huyo huyo ndo atakupa ubingwa huyo.
Hawezi.
Pigania timu, timu inacheza ovyo.
Miraji, mchango wa mchezaji wenu. Karibu Touchline, karibu Finest Online, karibu Stesheni Posta kutoka jiji la Dar es Salaam, kilomita 0 kabisa kutoka hapa Dar es Salaam. Niko na ndugu zangu wote hapa. Kazi yetu kubwa ni kukupa taarifa za kimichezo ambazo zimejiri kwenye viunga mbalimbali vilivyo hodhi michezo hiyo. Nikukumbushe jana Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera pale Kaitaba. Lakini kabla hatujaenda zaidi nikwambia kwamba KingBet wanakupa option ya 1 hapa ambayo hii kama utaitumia vyema basi itakuwezesha wewe kujishindia kila mkeka ambao utaweka pale KingBet. Kikubwa ni kwamba unatakiwa uipe timu ambayo unaamini kabisa ya kwamba ina uwezo wa kuongoza goli moja ndani ya mchezo. Na kama utaipa Simba jana ilivyokuwa ikicheza na Kagera, basi mapema sana baada ya kuongoza 1-0 ungechukua mkwanja wako mapema. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume wao wakipatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Pia Serenti Sauna anakupa mazoezi tiba ambayo haya yanalenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi, huku akikupa huduma kama sauna yenyewe ambayo inakuondoa taka mwilini pamoja na kuondoa sumu mwilini. Lakini pia utapata huduma za spa, massage, scrub pamoja na stima. Na hao Ndo Serenti Sauna wanaopatikana jijini Dar es Salaam Kinyerezi pale. Tuko pia na 10 Below anayekupa jinzi kali, t-shirt kali pamoja na chepe kali, yeye akipatikana Sinza Mori. Tuko pia na Heaven Bread, tunasema ya kwamba huu ni mkate wenye ladha inayoleta furaha. Ukiutumia Heaven Bread asubuhi mapema namna hii unakuwa na sauti kama ya kwangu, energy ya kutosha mapema kabisa. Na hawa wanapatikana makao yao makuu Temeke Sudani. Yule unayemwona pale mbele ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, Dimitar Pantev, kipenda mwite Patrice Lumumba, Tiko Modise, Faisal Salum Feitoto, Stefan Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Fiston Ibrahim Doumbia,
Feitoto, Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen.
Ibrahim Doumbia ndio Victor Osimhen.
Unajua Chagamba yule tunamkosea, tumveshe kinyago kile, inawezekana.
Kwa nini? Inawezekana kando yeye, yaani mumveshe sio mumvue.
Tumveshe.
Kabisa?
Unajua inawezekana kanaona aibu. Sasa tukimvesha kinyago, aibu itamtoka.
Ah, naona aibu hii. Aibu itamtoka.
Viongozi wa Simba waliangalia hilo nalo Chagamba. Waliangalie. Si unajua Thierry Henry alivyohamia Barcelona eh?
Ndio.
Mambo yalikuwa mabaya.
Ngoja nikae kwanza, ngoja nikae.
Samuel Eto'o akabidi amwambie twende nyumbani.
Ndio.
Akaja zake Kameruni hapo. Alivyotoka Kameruni.
We.
Hatari.
Ko.
Sasa inawezekana Chagamba Doumbia tunamuita Victor Osimhen afu atimizi majukumu ya Victor Osimhen.
Yaani kuna mambo hafai.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Anaona aibu.
Kwa hiyo inabidi apelekwe sehemu ya kumtoa aibu.
Aveshwe kinyago.
Mpelekeni kitambaa cheupe.
Kinyago, sio apelekwe kitambaa cheupe.
Yaani pale kinaweza kaa kinyago ndo shida.
Inawezekana kinyago hakuna pale.
Sasa Miraji, juzi nimeenda pale kwa waneto wafundi simu pale, pale Uhuru Plaza Kariakoo matatu pale.
Ndio. Ndio, ya. La familia pale.
Bwana, kumbe simu zina mpaka nani? Microscope za kuya, unajua microscope?
Ya.
Au wewe janja?
Wewe.
Wewe sio janja?
Wewe Chagamba mshikaji wangu wewe.
Microscope.
Chagamba, mimi nimesoma Muhimbili hapo.
Kumbe.
Azaboi. Sasa niambia nini Chagamba wewe?
Nilijua hapa nimekupata. Basi bwana, nimefika pale nikakuta wana microscope kama tatu hivi.
Ndio.
Simu yako ikichukuliwa inawekwa pale. Bwana wewe, vile vilisiva vya nini vikubwa kumbe kwenye microscope.
Hatari sana Chagamba.
Nimeenjoy.
Hatari Chagamba. Sasa Chagamba unatakiwa familia uambie tukio gani lilikupeleka pale.
Pale nilipeleka simu yako. Ilikuwa ishapata shida zake, nikapeleka simu yako pale ili ikafanywe matengenezo.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba wanaitwa, yule anaitwa Medi.
Ndio.
Medi fundi simu pale Uhuru Plaza pale. Yaani kwanza anakupa huduma ya KVIP pale, kuna eneo nakaa, afu napewa na juisi ya matunda pale.
Si unajua la familia. Ile juisi Chagamba sio kila mteja ndo anapewa. Wewe sema la familia.
La Familia Finest Online ndio unapewa juisi.
Finest Online unaambiwa haya. Tulia pale, haya mchanganyie magogori haya.
Alafu wale watengenezi simu wanajificha, sijui kwa wanajificha nyuma, unakaa unaona simu yako hivi.
Hatari sana, hatari sana Chagamba.
Sasa Miraji jana.
Chagamba familia kubwa sana. Salamu nyingi kwa mwanangu.
Nani?
Tajiri.
Nani?
Mwarabu, Mwarabu Chambu toka zake Kariakoo hapo anaambia bwana msalimie Chagamba.
Mwarabu. Mwarabu Chambu.
Boss tupa tupa, tajiri wa kike, msalimie Chagamba. Mwambie hivi Simba kaua Kaitaba.
Ngoja kwanza. Yaani tajiri wa kike ndio anaitwa Chambu.
Boss tupa tupa.
Yaani tajiri wa kike afa anaitwa boss tupa tupa.
Boss tupa tupa, tajiri wa kike. Mwenye pesa mpaka zijui hapo Kariakoo hapo.
Mwambie sina bando.
Tari sana. Na mwanangu Mwarabu.
Sasa Miraji jana.
Jana mwanangu Mwarabu Chambu, Mwarabu Chambu si unajua Yanga. Anaambia mara moja leo nimeota kama Dumbi atafunga.
We.
Kumbe mwamba kagongesha mwamba.
Sawa, jana baada ya mechi kwa imefika dakika kama ya 74 hivi. Ile chuma ya pili inaingia ile.
Ndio.
Mzee wangu ananipigia simu sasa, ananiuliza.
Nani?
Mzee wangu kabisa, mzee wangu ananipigia simu, ananiambia, Chagamba, huyu aliyefunga goli aliyetoa assist anaitwa nani huyo?
Sawa.
Nikamwambia anaitwa Libasege.
Ndio.
Akasema anatokea Senegal. Nikamwambia eh. Akaanza kuniambia oh, si mama yake, si mtoto na nini. Kwani kuna gari fahari basi?
Nani?
Mimi hapa.
Wewe fana na Skudu.
Safari basi.
Hapana.
Basi mzee kajidanganya.
Takuchomekea tu.
Kajidanganya.
Wewe umefana na Skudu Makudubela wewe.
Kweli.
Hey.
Miraji, tena dakika 90 ambazo zimempa Simba pointi 3 ugenini. Mechi ya kwanza tumeona ladha ya Simba, tumemwona Kagera aliyepanda ligi, lakini tumezishuhudia goli 2 pamoja na matukio mengi sana ambayo tumeyaona. Dakika 90 za timu yako mnyama pale Kaitaba, umezionaje jana?
Unajua bwana Chagamba.
Goli la pili la kwangu.
Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi eh?
Ndio.
Mchezo wa kimbinu, mchezo wa wazi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukashinda Chagamba lakini ukaona mapungufu mengi sana.
Ndio.
Na unaweza Chagamba usishinde, umeona, aiza ukasuluhu, aiza ukafungwa, lakini Chagamba ukacheza kwenye ubora sana.
Ndio. Ndio.
Mfano mdogo na kutolea, ukitaka kuamini kama mpira ni mchezo wa wazi.
Sawa. Ndio.
Umeiangalia mechi ya JKT na TRA jana?
Nimeiangalia.
Umeiangalia?
Nimeangalia.
Umeiangalia?
Ndio.
Umeona mbinu za makocha wawili Chagamba?
Nimeziona.
Unamzungumzia Etienne Ndayiragije Ahmad Ali.
pamoja na Ahmad Ali. Ndio. Kocha wa JKT.
Wametupa bonge la game.
Kocha mpira hao.
Sio unanielewa?
Hao makocha wa mpira eh.
Sio umeelewa?
Ndio.
Wametupa mbinu Wametupa ufundi, wametupa nguvu, wametupa spidi Na goli kali.
za mpira. Ndio.
Yaani Chagamba zile goli zinaitwa utatoa utoi.
Zote mbili. Unalazimishwa.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini ukija kuangalia ile mechi wamegawana pointi moja moja.
Kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria hata goli tatu tatu.
Lakini Chagamba sisi tumepata pointi 3 na goli 2, hatujaruhusu goli.
Ndio.
Lakini Chagamba, chama letu lina mapungufu mengi. Kitu ambacho Chagamba mimi kinachoniacha hoi. Chagamba hatuzipi akili zetu hata dakika 5. Hata dakika 5 kuiangalia Simba yetu ipoje.
Kivipi?
Lakini Chagamba hisia, matumbo yetu Chagamba tunazipa dakika nyingi sana kuwatetea matajiri kuliko kuitetea Simba yetu kwenye ukweli.
Ngoja kwanza. Yaani hapa sijakuelewa. Yaani kwamba Ndio.
Unanielewa Chagamba? Wewe game umeiona dakika 90?
Nimeangalia.
Lakini leo hii Chagamba tunaamka na goli la Mpanzu. Lakini Chagamba, hebu Chagamba akili zako zipe dakika 5 tu. Zipe dakika 5 kaiangalie Simba jana ilivyocheza. Zipe dakika 5 akili zako kaiangalie Simba ilivyocheza na Yanga, kaangalie Simba ilivyocheza na Kenya Polisi, alafu nenda kairudie ile mechi ambayo tunaenda kucheza CECAFA. Chagamba Simba ni ile ile.
Yaani ngoja ile ile vipi?
Chagamba jana tumeshinda, hatukatai.
Ndio, goli 2-0.
Lakini Chagamba timu haina kabisa utimamu wa kimwili. Kweli Chagamba mimi nakwambia.
Wachezaji hawana utimamu wa
Hawana. Yaani Chagamba hiyo michezo yote. Ndio maana ile mechi ya dabi Chagamba tumecheza sio dakika 20 tu.
Mkapoa.
Baada hapo Chagamba tumepoa dakika zote.
Moto umekata.
Kila mapambano Yanga anatuwini. Lakini leo hii Chagamba mimi nashangaa. Ushanielewa? Tunajiita watu wa mpira, si ndio? Tunaipambania Simba, si ndio? Mwenyezi Mungu katupa bahati Chagamba kujulikana, tukiongea ujumbe unafika, lakini leo hii Chagamba hatuongei Chagamba, umeona, kutumia akili zetu, umeona, kuiangalia Simba yetu hata kwa dakika 5. Chagamba tunaangalia hisia zetu na matumbo yetu, si ndio? Matumbo kwenda kuwatetea matajiri, unamkuta mshabiki anaenda kumwambia tajiri usikonde, mimi nitakupambania tu. Kila kitu kitakaa sawa. Chagamba tunaenda wapi?
Tajiri anapambaniwa.
Tajiri anapambaniwa. Yaani mimi nakwambia Chagamba, kuna baadhi ya mambo Chagamba hatuhitaji kuongea kwa sababu tukiongea tafsiri zitakuwa nyingi sana. Lakini Chagamba angalia sasa hivi Chagamba uhalisia ulivyokuwepo. Angalia Chagamba sasa hivi. Angalia Chagamba.
Goli 2 bila.
Yaani Chagamba sasa hivi Chagamba unaweza kusema Chagamba kama vile tumewekwa miuli. Kila mshabiki wa Simba akiongea unamjua Utim Mangungu. Kila mshabiki wa Simba akiongea unamjua Utim Mo. Kila mshabiki wa Simba akiongea unajua Utim Jairuti. Chagamba hayo matumbo.
Yaani kwamba mnatembea na miuli.
Hayo matumbo, lakini Chagamba hatutoi hata dakika 5. Maona kuziruhusu akili zetu ziangalie Simba yetu ipoje. Chagamba Simba yetu Chagamba dirisha dogo kwenda kumalizia msimu. Wenu ulikuwa moto zaidi ya moto. Chagamba maongezeko yalikuwa kidogo sana. Si ndio?
Ndio.
Chagamba tunatakiwa Simba yetu tuiongelee kiufundi. Chagamba ukiangalia katika hiyo michezo niliyokutajia, wachezaji walikuwa timamu kimwili ni hawa hawa Katika 11 wachezaji walikuwa timamu kimwili ni wawili.
wawili kati ya 11. Na.
Unamzungumzia Kobisi Kasali, unaenda kumzungumzia pale Libasi Gay.
Nitaka kusema wewe usimtaje labda.
Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, usibabaike Chagamba na goli 2, usibabaike na pointi 3. Chagamba hii ni ligi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Misimu takriban mitatu mfululizo ligi tunapoteza raundi ya kwanza.
Ni ligi kweli.
Chagamba ukiangalia timu inavyocheza, tuna Pamba, tuna Singida Black Star, tunaijua hiyo michezo.
Unaiona ina dalili zile zile.
Timu haiwezi kupambana ile. Timu haiwezi kupambana. Chagamba kila mapambano watu wanachukua mali. Unajua Chagamba kuna kipindi unaiangalia Simba mpaka unajiuliza goli tunafunga wapi?
Kona.
Chagamba, timu Chagamba inamaliza dakika 90 nafasi 5 tutengeneze. Hiyo Chagamba unazungumzia na Kagera Sugar hiyo. Kaitaba hiyo Chagamba.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba umeenda kuzungumzia Mwanza na Pamba.
Wale ambao mlitoa nao sare.
Chagamba chakula cha kushiba unakiona kwenye sahani ujue.
Mapema tu.
Chagamba hatua mwisho anasema mara moja mchawi, sio mchawi. Mpira mimi nauangalia akili zangu, mimi natoa hata dakika 5 kuiangalia Simba yangu. Sasa wewe endeleza hisia kwa tetea mabosi wako, endeleza tumbo lako, si ndio kutetea njaa yako.
Sasa mimi nina bosi gani?
Watu unashinda kuambia wanazingua hao. Bosi nitakupambania usiwazi.
Yaani Unapambania bosi nini?
Wewe bosi nitakupambania. Chagamba pakati Chagamba hapa limekuja balaa hapa Chagamba.
Huyu anasema anapambania bosi na.
Wao waoni.
Bosi apambaniwa.
Bosi kashamaliza kila kitu kwa Faisal. Haya kipo wapi? Tuliwaambia sisi. Haiwezekani. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Haya, iko wapi Chagamba?
Hapo hapo Miraji.
Hatua mwisho Chagamba zinaandikwa nakala sasa. Ilikuwa hivi, huyu alikataa kusaini hapa. Mbona mwanzo hujaongea? Si ulituambia kila kitu?
Alafu mbona kama kuna watu mpaka leo wanaamini kabisa
Hatua mwisho mimi nilisema tukopeshwe. Ukunielewa? Na ukaona kama vile mimi Chagamba namsagia mtu upupu. Mimi nilisema tukopeshwe kwa sababu nilikuwa naamini haiwezekani.
Lakini ngoja. Mbona bado kuna mashabiki wanaamini kabisa kwamba Faisal ni mnyama? Mimi sijaelewa.
Faisal ni mnyama.
Nimeona juzi kuna watu
Labda wa AI ndio mnyama.
kuna mtu juzi nimemsikia kabisa akwambia amini msiamini.
Kakwambia nani? Kakwambia nani? Chagamba mimi nilikwambia kama Chagamba tumeshindwa kumbakisha Selemani Mwalimu kwa Faisal Chagamba huko hatuwezi. Kwa sababu Chagamba mapambano rahisi tunashindwa. Tutaweza mapambano magumu, ndio Simba inavyocheza Chagamba.
Dakika 90 za jana.
Chagamba mwangalie Yusuf Kagoma imefika hatua, umeona mpaka Steve Barker kaona hapana. Umemwona Ibrahim Jaba yule bonge la mchezaji, lakini Chagamba mpe mechi tatu zijazo, yule Chagamba ataonekana kawaida.
Ndio.
Wewe samaki wote washaoza wale, mchukue samaki mmoja ndio kumuingiza ulooza, ataonekana mzima huyo.
Oh, tamtafuta huyo. Kwa ngoja Miraji, changamoto ni nini?
Timu Chagamba, timu haipo fiti, haina utimamu wa kimwili.
Yaani kwamba hapa tunadili na kocha wa viungo
Sasa Chagamba, wewe Chagamba Kagera na tuini vile. Haya Chagamba umeenda kukutana na JKT kwa spidi ile ya jana. Alafu hapo kwao umeenda kukutana na TRA ya Etienne Ndayiragije.
au TRA. Pamba.
Angalia Chagamba lile boli la jana. Angalia wale vijana walivyokuwa wanakimbia wa TRA. Wewe Chagamba wewe.
Lakini Miraji, turudi nyuma kidogo.
Alafu angalia Chagamba Simba yako ilivyo.
Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Siku moja kabla ya jana mmeshindwa kufanya mazoezi kwa kukosa uwanja.
Chagamba, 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 tusilete hizo samjo.
Labda hiyo imechangia.
Chagamba, mabadiliko yoyote, si ndio Chagamba, ya msimu ujao, si ndio? Viongozi wanakaa pamoja, wanaitwa. Viongozi wa timu wote wanaitwa. Jamani hapa mabadiliko ya kanuni.
Mabadiliko ya kanuni.
Jamani hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Hii tunatoa, hii tunaweka.
Si ndio? Tunaenda kairudia interview ya Magori aliyofanya na channel moja hivi na kituo fulani hivi alofanya nayo. Anakwambia kabisa kuna mapendekezo sisi tumepeleka.
Ndio, ndio.
Si ndio? Kuna mapendekezo tumefanyaje? Sisi tumeyapeleka.
Wameyapeleka.
Sasa kama Chagamba, kiongozi kama yule Chagamba anapeleka mapendekezo TFF na bodi ya ligi anapokelewa na anafanywa kazi. Unataka kuniambia Chagamba mabadiliko ya kanuni hawezi kuitwa yule?
Lazima awepo mshiriki mmoja.
Chagamba tusitafute sehemu pa kujifichia. Simba kubwa haiwezi kufanya mazoezi Kagera wewe, sio kweli. Kwa ukubwa wa Simba ndio mambo tunaongea Chagamba. Timu anakabidhiwa meneja, timu anakabidhiwa Ahmed Ally na Chiko. Wao wanatarajia Chagamba akifika Kagera kule Chagamba, ubaya ubora utafanyaje?
Ubaya bora upi yani hapa tunazungumzia?
Hivyo Chagamba kabisa pale. Chagamba ndo kila siku tunaongea. Lakini Chagamba sisi wanashindwa kutuelewa. Wakulungwa wakulungwa, chama lenu linazama. Wakulungwa wakulungwa, chama lenu linazama.
Unamwambia nani?
Jamani jamani, hebu njoeni mliokoe chama.
Ngoja sasa ujumbe
Hao wanalumbana wanatuzingua.
wako
Hatua mwisho Chagamba wametugaa mpaka sisi Chagamba tunaishi kwa hisia, tunaishi kwa matumbo, hatuishi kwa akili.
na miwani. Ngoja mimi.
Angalia timu inavyocheza Chagamba. Tulianza huku sisi kulumbana kwa mabosi. Timu imefika mpaka ndani ya dakika 90 sasa.
Sehemu ambayo ni mbaya zaidi
Kwenye mashindano ya kweli leo hii Chagamba tutaisifia timu kwa sababu imepata pointi 3 ujue.
na goli 2.
Tambua kile kiwanja afadhali. Unaenda Mwanza. Kiwanja Mayebo, timu itacheza vile. Timu haina mapambano ile. Chagamba ile spirit ya kutoka dirisha dogo kwenda kumalizia msimu haipo. Haki ya Mungu. Wewe umemwona jana Lucien Deroki.
Mlomaliza nayo msimu. Nimemuona.
Unaweza ukasema Miraji mara moja na kitambi chake.
Wii, kweli.
Wewe hujaona kila mpira umempita. Kila pasi akipiga Chagamba kama anatema mate. Hayo hapo.
Sema wale vijana wale
Wewe David Luende Chagamba mpira akaanza kucheza lini eti jana anatusumbua rafiki yangu.
yani kila anachofanya kinakubali.
Yaani Chagamba, yani fullback unaweza ukasema winga eti kweli Chagamba.
Anacheza kwenye kibox.
Wakati Chagamba sisi tukiwaka yule Chagamba anaenda kwa sentafu yule.
Anaongezeka kwenye mabeki huko.
Yaani unajua Chagamba, mimi nashangaa. Chagamba sasa angalia. Angalia sasa nje ya uwanja. Nenda katuangalie sisi nje ya uwanja. Angalia Chagamba. Nilikwambia bosi nitakupambania. Hii sio yenyewe hii. Twende huko. Chagamba baba.
Kwamba hii fake.
Wakulungwa chama linazama.
Kwamba hii fake.
Yaani mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba, huu ndio muda Chagamba wa kulungwa kuingia kati kulitetea chama lao. Mimi nakwambia ukweli.
Walimalizie sasa.
Chagamba mimi nakwambia ukweli, unajua Chagamba kuna kipindi mimi naongea watu wanaweza kanichukulia kama Samjo, kama Miayusho, lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Hawa wakulungwa mimi nahitaji wawe karibu na timu. Chagamba ndio anaweza kuituliza hii hali.
Ukiachana Miraji na kwa timu haiko fiti, yani physical wanasema kocha wa viungo hapa ndio unamzungumzia au nani?
Na nimefanya uchunguzi wangu nimekuja kugundua yule Shavi yule kapelekwa Simba Queens. Yaani Chagamba hali ilivyo kupo mbaya, Shavi kapelekwa Simba Queens. Kwani Chagamba kweli sisi tunahitaji kweli ubingwa?
Shavi ndo nani?
Shavi wewe umjui? Wewe mshamba nini Chagamba wewe?
Na ushaanza kunivuruga wewe. Shida yako Chagamba ndio hivyo. Viashiria vinakuzidi.
Xavi ndo nani Miraji?
Mpaka Xavi umjui Chagamba.
Kwani ni mimi peke yangu na wengine pia hawamfahamu hata hapa hawamjui?
Xavi Chagamba ndo ana nafasi kubwa sana Chagamba kwenda kuiboresha Simba katika upande wa viungo.
Ah, fitness coach.
Mwamba mmoja hivi, mwamba mmoja hivi.
Ndio. Kocha utimamu wa mwili.
Yeye aliongezwa. Yeye aliongezwa. Yupo yule South Africa kaongezwa na yeye. Ushanielewa?
Ndio.
Lakini Chagamba ukija kuangalia tuna michezo takriban mitatu minne hayupo. Umeona? Na mimi nimemuona kwenye mazoezi ya Simba Queens. Alafu simuoni hata kusafiri na timu. Chagamba ile ni hatari. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa inafika hatua Chagamba mwanzo wa ligi ndio misimu yote Chagamba tunakosaga ligi hivi hivi. Tuna mwanzoni mara tumesuluhu tena pointi 4.
Mwanzoni kwenye mzunguko wa kwanza huu.
Pointi 4 kwa Yanga hii Chagamba shughuli si imeisha.
Na imeisha kweli.
Pointi 4 kwa Yanga hii je Chagamba shughuli imeisha.
Kwa heri. Na bado hujacheza naye yeye.
Sasa angalia Chagamba michezo tuliokuwa nayo sisi. Tunachekelea pointi 3, si ndio? Na goli 2. Tunachekelea goli la Mpanzu tunasema kali. Baada ya goli imekuwaje? Kabla ya goli imekuwaje? Angalia timu Chagamba haipigi pasi 5. Umeona? Timu Chagamba kwenye mapambano ya nguvu haiwezi kutumia nguvu. Timu haina utulivu kwenye upande wa kiungo. Timu haina utulivu kwenye upande wa kuzuia. Timu haina utulivu kwenye upande wa kushambulia. Lakini Chagamba sisi tunaangalia goli 2, si ndio? Tunaangalia hisia zetu zinahitaji zinataka nini? Tunaangalia matumbo yetu kuwatetea matajiri.
Lakini Miraji tukitoka huko labda
Chagamba tusatetea matajiri, ndio maana nikakwambia Chagamba wote hawa wanazingua.
sawa, lakini Miraji labda timu ilikuwa inamhitaji mchezaji kama Chama jana.
Yaani Chagamba unamhitaji Chama mechi na Kagera.
Hapa napo panafikirisha
Sasa Chagamba, Kevin Nash umemsajili kwa ajili ya nini?
mechi kama zile.
Sasa
Ndio.
yaani Chagamba, una kweli Chagamba, kweli Chagamba unamhitaji Chama mechi na Kagera?
Au si mchezaji wa Simba Miraji?
Chagamba ni hatari sana Chagamba. Chagamba, yaani Chagamba hiyo Chagamba ni hatua ya hatari. Ndio maana nikakwambia hivi Chagamba, ukitaka kuamini Chagamba hii timu, si ndio?
Jana Miraji.
Haina utimamu wa kimwili. Tumecheza na Yanga juzi.
Ndio.
Kipindi ambacho Yusuf Kagoma anatoka.
Ndio.
Chagamba mshabiki gani wa Simba alitamani aingie Kevin Nasho? Nitajie nani? Unaguna.
Sidhani. Yaani anatoka Yusuf Kagoma anaingia Kevin Nacho
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunaongea jamani, hii timu inahitaji wachezaji wachache. Mlete mchezaji wa kumzidi Yusuf Kagoma.
mwenye viwango. Amweke benchi huyu.
Mlete mchezaji wa kumzidi Duchu. Jana Duchu anachukua kadi nyekundu, si ndio?
Kwanza ilikuwa halali swala.
Anatoka Morris Abrahamu, umeona anaingia Chilambo, si ndio? Chilambo Chagamba kila mpira anapoteza. Kila mapambano Chagamba hana utimamu wa kimwili. Tulikuwa tunaongea huyu Chilambo sehemu alipotoka alikuwa hachezi. Ataleta msaada gani kwetu sisi?
Kwa match fitness hana, ndio.
Ndio, tumlete mchezaji ambaye wa kumzidi Duchu na Shomari Kapombe. Wameshindwa kutolewa Chagamba. Lakini angalia jana Chagamba uhalisia.
Tayari Duchu ana nyekundu hiyo.
Duchu na jekundu Chagamba ya halali kabisa.
Mechi jana yumo.
Wewe unakataa nini kuhusu ile nyekundu?
Ile halali
Unakataa nini? Chagamba ndo tunarudi pale pale. Umeona yale matukio? Yale matukio Chagamba. Yale matukio Chagamba ndo Simba na Yanga walikuwa wanapata faida kwenye hizi timu zenye level ya kati.
Ndio yanaachwa.
Kwa sababu ukiangalia ile tukio Chagamba, refa alikopo kashapita. Umeona, na kwenye kupita Chagamba hata kama angekuwa ameona, angetoa kadi ya njano. Lakini Chagamba kalazimishwa kwenda kurudiwa.
Njoo uangalie huku.
Mimi na yeye tumeona kweli ni umeme, lakini tunahitaji kitu kimoja.
Ndio.
Haya matukio Chagamba yasiwe na ubaguzi.
Yawe kwa kila mtu.
Yawe kwa kila mtu. Chaneo yasiwe na ubaguzi. Kwa sababu tukio alofanya Duchu ni halali kuchukua kadi nyekundu.
Ndio.
Lakini kesho na kesho kutwa Chagamba, umeona Chagamba ile video support isije kutugawa.
Kwamba huyu apewi, huyu anapewa.
Na isije kuzimwa. Umeona Chagamba kama inatumia umeme Chagamba wafanye juu chini Chagamba watumie umeme wa akiba.
Ilizima. Iwashwe generator.
Zaidi ya hivyo Chagamba umeme umekatika, sisi hatuelewi ujue.
Kwa sababu kuna watu ishawaathiri.
Kwa sababu tumeona kafu tena kwenye michezo mikubwa ilizimwa finali mechi ya Mamelodi Sundowns na FAR Rabat.
Ilizimwa VAR. Watu wakagoma kucheza kwa sababu tunaisubiri hiyo.
Unakumbuka mzigo ulizimwa.
Ndio.
Wameona kabisa hapa huu mzigo ukiwaka huu Mamelodi Sundowns hawezi kupata goli. Mzigo umezimwa Chagamba. Ushanielewa? Express ya Tunisia na Wydad Casablanca finali tena.
Ngoma ilizima.
Umeona kama Ahmed Ahmad yupo juu kipindi kile kabla hajaingia Motsepe, unakumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Finali imeisha dakika 63. Umeona VAR imezimwa. Unakumbuka Chagamba?
Watu wakasema sisi hatuendelei.
Sasa hii video support sio baadhi ya watu. Kama Chagamba inatumia umeme, umeona wa TANESCO Chagamba utumie watafute umeme wa akiba. Chagamba hatutowaelewa. Umeme umekatika, mzigo umezima, hatutowaelewa.
Ngoja hapa mtu aelewe kwa sababu nyinyi mshapata kadi nyekundu au?
Sio sisi kupata kadi nyekundu. Uliangalia mechi ya Azam na nani? Mechi na Polisi Tanzania.
Ndio.
Umeona? Chagamba ni haki. Yale matukio yote Chagamba.
Yalikuwa halali kuamuliwa vile.
Umeona refa alikuwa kashapita. Ukiangalia ile penalti ya Enoch Moria, refa alikuwa kashafunika, kapita.
Ndio.
Si ndio? Tukio la polisi, refa alikuwa kashapita na ipo kwenye matukio.
Maana yake ile mechi ilitakiwa iende suluhu ya bila bila, lakini Chagamba imeenda suluhu ya 1-1 kwa sababu video support.
Ndio. Kwa sababu ya video support, maamuzi yaliotoka pale
Sasa ndo tunasema ile haki Chagamba itoke kwa wote.
iendelee kuwepo,
Na kwa mchezo wote kama video support hakuna, taarifa itolewe mapema na sababu zitolewe.
kwamba jamani, mchezo huu haupo.
So watu wanafika uwanjani, kwa video support leo hakuna. Chagamba tutajua mipango. Tutajua?
Yaani kwamba kuna namna fulani hapa.
Umeona mchezo wa Simba uliwekwa saa 1.
Ndio, ndio,
Si ndio? Umerudishwa saa 10 sababu imetolewa zile taa, umeona?
ndio, zina mwanga hafifu.
Zina mwanga mdogo, kwa hiyo watu wameelewa. Sasa sio Chagamba watu wanaingia uwanjani video support iko wapi? Kwani hamjui? Hatujui vipi? Injinia bwana kauguliwa. Wa kuendesha kauguliwa. Alafu alikopo karibu naye ipo kwenye kituo. Sasa tungefanyaje sisi? Nikae mimi? Mimi sijui kuchezesha. Chagamba tutoelewa ujue baba hiyo. Oya we!
Miraji, ngoja kwanza turudi sasa.
Mwarabu chabu. Mnyama ameua baba.
Turudi. Mbona kama unamsema sana Mwarabu Chambua, kusema sana.
Wala mchambua nimesema sana, alafu unajua Yanga.
Miraji, kwenye zile dakika 90 magoli yaliyopatikana bila shaka yamepatikana kiufundi, si ndio?
Chagamba magoli mazuri kwa sababu ukiangalia goli la kwanza Chagamba, goli la kwanza, si ndio?
Yaani sio ya bahati mbaya.
Kipindi cha kwanza dakika 45 tunakaribia kwenda half time, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Chagamba Libasse kapiga kona mzuri sana. Kaangalia Chagamba, si ndio? Nani wa mwisho kuruka? Umeona?
Naenda kudondokea pale pale.
Na yule ambaye anaruka mwisho ana ubora gani? Kwa sababu Chagamba vile vitu Chagamba havifanyiki kwa kukurupuka, ujue.
Ndio.
Vile vitu Chagamba vinafanyika kupitia uwanja wa mazoezi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ushanielewa? Unaona kabisa Chagamba tule anaenda juu, unaona kabisa kama alimwambia kitu Libasse lete hapa. Umeona? Lile goli Chagamba linanikumbusha mechi na nani? Tumecheza Simba na nani na Mashujaa.
Ndio.
Kona anaenda kupiga Wesu wa Wesu, Dese Mukwala anaenda kusimama juu sekunde 4.
Anasubiri dakika 97 hiyo.
Anasimama juu sekunde 4. Ndo goli lile limenikumbusha.
Nyau nyau.
Umeona Tule anaenda juu jana anasimama sekunde 2. Anasubiri mpira kutoka kwa Libasse. Anaweka Chagamba. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba kile kichwa kimejaa sana. Umeona? Kile kichwa kimejaa sana. Chagamba ule mpira ungekuwa hujajaa. Sikufichi Chagamba.
Golikipa angetoa ile.
Yule kipa angefanya save iliyokuwa mzuri sana.
Miraji tuzungumze.
Lakini ule mpira umejaa. Chagamba baada ya hapo Chagamba Simba umeionaje?
Kwa sababu mlikuwa mnaongoza au?
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Lakini Miraji, kabla hujaniambia ukweli, ndio alikaa sekunde 2 hewani.
Asimame sekunde 2, rudia goli.
Au TV yako inaenda slow?
Hapana Chagamba. Hapana Chagamba. Ingawa TV yangu maebo lakini haijafikia huko.
Kuna wakati ukiwa unabadilisha station pale Azam.
Aibu Chagamba, tulia basi. Hebu uko acha baba, pazito huko.
Sawa basi.
Wewe utakuwa sikuleti kwangu wewe. Shamba wewe.
Mimi sijasema kwako, ni kawaida.
Kaba hauna. Kaba hauna wewe.
Dikoda ya Azam ukiona basi.
Wewe kutakuwa upewi mwaliko wewe.
Dikoda ya Azam ukiwa unabadilisha channel inaanza kuganda ganda, labda ndio uliingize hapo.
Jamaa anaipiga vita TV yako. Nitabadilisha. Alafu nikuone na sikupi mwaliko wa kuja home.
Sawa Miraji, kipindi cha pili lile goli ambalo anafunga Mpanzu ndani ya dakika chache imekuwa tabia Mpanzu, akiingia ni muda mchache sana na kuonyesha kitu. Libasse alichokifanya
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja.
ndio.
Mpanzu ameingia kuangalia madhaifu ya Dumbia. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba. Staili ambayo tunaotumia sisi, Dumbia sio mchezaji sahihi Chagamba kwenye ile staili. Narudia tena Chagamba.
Hata dhidi ya Kagera
Chagamba narudia tena. Dumbia sio mchezaji sahihi. Umeona kwa staili ambayo tunaocheza sisi.
ndio.
Chagamba, staili tunaocheza sisi na mipira ambayo anatakiwa apewe Dumbia, Chagamba ni vitu viwili tofauti.
Oh.
Dumbia sio mchezaji Chagamba yaani anahitajika kukimbia kwenye umbali mrefu. Dumbia ni mchezaji Chagamba anatakiwa akimbie kwenye umbali mfupi. Yaani asitoke nje. Maona ya lile box kwa staili anayocheza Dumbia.
Ndio.
Lakini Chagamba, goli la Mpanzu limeenda kukuonesha sisi tunacheza staili gani.
Sawa sawa.
Umeona? Na goli alokosa Dumbia limeenda kukuonesha sisi tunacheza kwa staili gani.
Ndio.
Umeona? Dumbia lile goli alokosa yeye halina tofauti na goli alofunga Mpanzu.
Ndio.
Dumbia akachomoka mbele ya mabeki, si ndio?
Akapelekewa mali.
Kapelekewa mali. Umeona? Kafanya vizuri sana. Umeona? Kafanya vizuri, kapiga vizuri.
Alikuwa anaondoka kwenda kushangilia ile.
Kapiga vizuri Chagamba, kapiga vizuri sana.
Ndio.
Ila haikuwa zari tu. Kapiga vizuri sana. Alivyochomoka, si ndio? Na hata alivyopiga. Lakini Chagamba baada ya lile tukio, Dumbia alikuwa analetewa mipira gani?
Hii hapa hii.
Alikuwa analetewa mipira design kama ile, lakini Chagamba ukija kuangalia Dumbia sio mchezaji mzuri kwa staili ile. Lakini mwangalie alivyoingia Mpanzu, si ndio? Kipindi ambacho mpira nao Anicet Oura, mwangalie Mpanzu alikuwa wapi? Yaani mpira bado hujamfikia Libasse, upo kwa Anicet. Mwangalie Mpanzu alikuwa wapi? Mbona? Yaani Mpanzu alikuwa karibu na Libasse, si ndio? Lakini kipindi Anicet anafanya manyangu hapa, si ndio?
Anampa mpira, ndio, anampa Mpanzu.
Mpanzu tayari kasharudi ndani.
Ndio.
Anajua kabisa hii mali lazima ije kwa Libasse, mimi lazima niende. Umeona Chagamba? Sasa vile vitu Chagamba kwa Dumbia sio kweli. Dumbia ni mchezaji ambaye Chagamba anahitaji nafasi mzima, sio nusu nafasi. Kitu alichokifanya Mpanzu, Chagamba ile jio ni nusu nafasi.
Akaibadilisha kwa goli.
Maana yake Chagamba kaenda kucheza mpira kipindi ambacho hana mpira.
Ndio Chagamba tunasema pale mchezaji mzuri ni yule anajiposition cha kwanza. Si ndio? Ndio kitu alichokifanya nani? Alichokifanya Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu cha kwanza akaenda kujiposition, maana yake sehemu nilokopo mimi ni salama, lete mali.
Ndio.
Kipindi Mpanzu anaondoka Chagamba, si ndio? Mabeki wa Kagera na viungo wa Kagera wakaondoka na Mpanzu, Libasi akabaki kama akabaki free, si ndio?
Akabakia peke yake sasa
Kipindi analetewa mali wanataka kwenda kuanza. Maona Libasi akamvuka wa kwanza, akamvuka wa pili. Kwa sababu wale hawakuwa tayari, wanaenda kucheza na Mpanzu.
Akaikata.
Chuma ikawekwa ndani, mwangalie Mpanzu kitu alichokifanya.
Kwanza kule alikwenda kuitafutia pasi kwamba ilete kwa huku, sio huku, niletee mbele hapa.
Umeona lile goli alilofunga Chagamba?
Ndio.
Kosa goli na mechi na Petro pale. Umesahau? Akaenda kupiga nyavu za pembeni.
Ndio. Kupiga nyavu ndogo huku, ndio.
Umesahau Chagamba? Lakini jana anaenda kufunga goli zuri tu. Bonge la goli. Lakini ndio tunarudi pale pale Chagamba, tumeshinda goli mbili. Lakini Chagamba nenda kaangalia kwenye utimamu wa kimwili. Nenda kaangalia staili ya Simba inavyocheza. Nenda kamwangalie Nickson Kibabage ni yule. Sio kweli Chagamba. Sio kweli. Hata Yusuf Kagoma Chagamba madhaifu yanazidi kuwa chini kwa sababu vile vile hayupo utimamu wa kimwili.
Labda Miraji kule.
Yusuf Kagoma Chagamba sio kuchemka kucheza mechi na Kagera. Yusuf Kagoma Chagamba atachemka kwenda kucheza ile mechi yenye ladha ya Champions League, ndio utaona madhaifu yake. Sio na Kagera. Inafika hatua Yusuf Kagoma mechi na Kagera inamkataa zaidi ya kumkataa. Mwangalia alivyoingia Maema, at least kidogo ndio alikuwa anaenda kumsogea hivi Ibrahim Jaba. Ibrahim Jaba Chagamba ni mchezaji ambaye Chagamba kama unavyomwona Luka Modric. Si ndio? Yaani Chagamba hatakupa utulivu timu ikiwa inacheza sana. Na atafika kwenye usaidizi timu inapopoteza mpira kwa dharura. Umeona?
Sio hii ghafla.
Na timu inamiliki mpira kwa muda mrefu. Ibrahim Jaba utaona kwenye utimamu. Lakini timu haimiliki mpira kwa muda mrefu. Timu haina mapambano mazuri ya kimwili. Chagamba Ibrahim Jaba sawa sawa samaki mzima umeenda kumchanganya kwenye samaki waliooza.
Sasa Miraji, changamoto ni kwamba mkufanya yale mazoezi au hata mechi zilizopita mlikuwa hivyo.
Kwa hiyo manake wote hawataoza. Tulikuwa tunaongea mara moja unagubu tulia hiyo pre-season.
Yaani kwamba toka pre-season ilikuwa inaonekana hivyo.
Mara moja unagubu hiyo pre-season. Sawa, dabi mara moja mchezo mkubwa nje ya uwanja amefanyika mengi tunakubali. Mechi na Kagera. Hatua mwisho tunaenda kusingizia hatukufanya mazoezi. Hivyo kwa ukubwa wa Simba shindo kufanya mazoezi Kagera. Hivyo kweli we Chagamba ndo kitu Chagamba tunaongea. Wakurungu wa Chagamba inabidi warudi kwa sababu hawa Chagamba hawa. Mimi nakwambia ukweli Chagamba hawa, unajua ni hao ni nini? Hawa ni hao tupoteze pointi 5 6 ndo waje kukaa sawa. Si mipango.
Yaani kwamba mnataka mpoteze kwanza.
Sasa wewe unajua Kasari kaumiaje yule? Timu haina ulinzi ujue ile.
We.
Sasa we Chagamba, mimi nakutolea mfano mdogo wala tusipepese macho. Chagamba, kwani sisi mpinzani wetu mkubwa ni nani kwenye ligi?
Yanga. Yanga.
Yanga, si ndio? Unapozungumzia mpinzani wako mkubwa Chagamba, kuna vita iliyokuwa salama, ni vita baridi.
Ndio.
Maana yake mtu anakuinda nje ya uwanja, mtu anakuinda ndani ya uwanja.
Ndio.
Chagamba, kwa hatua tuliofikia sisi na Yanga, Chagamba kweli ni salama si kwa vile?
Yaani kwaje?
Chagamba wewe bado mdogo wewe, huwezi ukanielewa. Chagamba timu haina ulinzi ile kwenye mawagawaga ile. Mimi sina kwambia, yani ile Kasari unaona kawaida ndio inaweza kaa twende ujue. Kwani Pilipili Kamara ilikuwa kubwa?
Hivyo hivyo.
Sasa timu haina ulinzi ile.
Ayubu pia hivyo hivyo.
Mimi nakwambia Chagamba ile timu haina ulinzi. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Moses Phiri hivyo hivyo. Afu uwanja ule ule.
Timu haina ulinzi. Ndio maana hata mechi ya dabi kuna baadhi ya wachezaji wametuleta manyangunyangu kwa sababu timu haina ulinzi. Wao hujui. Ja, dabi sisi tumepigwa mbali.
Ai.
Wasi kuna mtu umemuulizia hapa mbona hajacheza? Wewe unajua kwa nini?
Kwa nini?
Ana kifungo cha dharura.
We.
Mjasiri ana cha asili. Kakwambia nani?
Kwa mmempiga nje kidogo.
Aha, wewe acha Chagamba.
Au ndo?
Kwa sababu gani? Timu haina ulinzi.
Yaani ulinzi dua.
Unauliza nini Chagamba?
Dua.
Chagamba, dua ni ibada kubwa, dua ni ulinzi mkubwa. Kwa sababu Chagamba unavyofanya dua unafanya utulivu, unaongea na Mola wako. Hiyo ni ibada Chagamba.
Kwani Miraji kule nani Kaitaba wameenda viongozi wangapi?
Lakini angalia Chagamba, sisi tuna kaenda meneja ya timu Ahmed Ally na Chiko.
Yaani ndio viongozi walioenda na Simba.
Haya, ubaya ubwela unatakiwa. Haya, na unajua wale mifuko yao wale waleti kitunguu. Inakuwaje? Ndio vitu tunavyoviongea. Wale Chagamba wamekwenda siku ya game wale walioona jana wale. Sasa Chagamba ligi unachezaje? Na unajua kabisa huyu mwamba pointi zake nyingi anazochukulia ubingwa ligi inavyoanza. Wewe unajua Chagamba kwa nini mimi nazungumzia sana? Mimi Chagamba Simba yangu naifuatilia, akili yangu naipa hata dakika 5. Mimi siishi kwa hisia, siishi kwa tumbo. Sijui unanielewa Chagamba.
Sawa Miraji.
Mimi Chagamba Simba sisi kwa hisia ujue.
Dirisha. Sawa.
Na sisi Chagamba kwa tumbo eti kumtetea bosi fulani, usikonde tajiri, mambo atakuwa sawa.
Tapambania, tapambania.
Washamba watoto wadogo wanatuzingua Chagamba.
Sasa goja.
Kahawa hakuna, kahawa hakuna.
Hakuna kahawa leo. Miraji, kuna kitu kimoja nataka tuzungumze hapa. Dirisha limefungwa.
Ndio.
Kuna vitu hivi viwili.
Ndio.
Issue ya Paul Peter imeishia wapi? Au ndo Mgunda ametosha?
Chagamba. Sasa umesikia wanalumbana huko? Au hujasikia? Hawa wanamuhitaji, hawa hawamuhitaji.
Watu
Ushanielewa? Watu wa hela hawamuhitaji, Wasiotoa hela wanamhitaji. Sasa hiyo vita wanashinda vipi?
Mimi nilikuwa sijaona kumbe mmemsajili Mgunda.
Hey, Ismail Mgunda ndo kashakuwa wetu Chagamba, kilichobaki kuipambania Simba yetu. Tuache kuwapambania matajiri. Ah, matajiri Chagamba ndo wanaibomoa Simba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Kweli mimi nakwambia ukweli Chagamba. Ah, ndo wanaibomoa Simba. Watu wapo bize Chagamba kuliko kuwa bize na timu yao. Wao wanavyofikiri Chagamba, sisi kama tunaizungumzia Simba kiufundi kabisa. Ah, matajiri Chagamba, sisi wanatoka kwenye fungu gani? Kama hawa hawataki tena Samjo wanaojua mpira.
Ah, ndio.
Lakini Chagamba sisi tunaizungumzia Simba, lakini hapo tunaizungumzia Simba, kila mtu Chagamba analizungumzia tumbo lake. Hiyo ni hatari. Uchawa tu umezidi tu Chagamba.
Hasa kama pale viongozi waenda ndo wao.
Ndio maana Chagamba amekuwa vigeugeu kama sigara kali. Leo yupo kwa kiongozi huyu, kesho na kesho kuta nikurupuka tu. Sikujua, sikumsikiliza huyu, kamia huku. Kwa sababu wanaunga. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, haki lillahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Chagamba wale wote wanaotetea mabosi wanalipwa. Haki ya Mungu. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Kwamba
washamba tu, mimi nakwambia Chagamba.
Wale wote
wanalipwa, haki ya Mungu. Hamna hata mmoja anaumia na matokeo ya Simba pale. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Hawaumii.
Yaani Chagamba Simba inavyofungwa inavyofanya vibaya wale Chagamba ndio wanapenda wale washamba wale.
Kumbe yani kama yale ni maisha yao yani.
Ndio maisha yao, wanapenda Simba ifanye vibaya ndio mambo yao yaende.
Wakati ile ndio furaha yao.
Ndio furaha yao washamba wale. Wale sababu tambulika kwa Simba wale.
Ndio.
Wanashinda kuongea kama timu haipo utimamu wa kimwili.
Labda wenzako hawaoni unachoona wewe.
Labda Oya Chagamba.
wao hawaoni unachokiona wewe. Labda hawaoni unachokiona wewe.
Subiri tu mimi nakwambia. Oya, oya, oya. Chagamba tunapoelekea ujue huko. Wasubiri mimi nakwambia Chagamba. Yaani Chagamba unazingua.
Sawa Miraji, mchango wa mchezaji X Factor
wewe atakuja kupita, wewe utapita.
Yaani yule atatoboa, si ndio?
Wewe akapewa mkataba tu wa miaka 3 4 ataenda. Afu Simba yako inakuwaje? Miaka 4 umekosa ubingwa. Haya huyo huyo ndo atakupa ubingwa huyo.
Hawezi.
Pigania timu, timu inacheza ovyo.
Miraji, mchango wa mchezaji wenu X Factor uliishia wapi?
Acha naye kuzingua bwana na wewe bwana wewe. Wasi ndio Yesu, Yesu na Yesu ndio umeingia kwenye mtumbwi wa machawa hao. Tajiri fulani kamaliza, mimi nilikwambiaje? Chagamba ilikuwa inawezekana. Lakini kutokana na machawa ndio anawaumbisha mabosi. Hatukai hivi.
Yaani amuyo wa moja.
Hatui wa moja. Lakini angalia Chagamba sasa hivi tulivyo. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, Yanga anatuinda pakubwa sana nje ya uwanja. Na lengo lake Chagamba ndani ya michezo mitatu tusitoke. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Sare hata moja.
Anataka hata moja tu sare tu. Tukisare moja anajua mbili zinawezekana. Washapagawa hawa.
Yaani haiwezi kafika mbili bila moja.
Anajua kabisa Simba akitoka michezo mitatu mkoani akija hapa Dar es Salaam balaa.
Watakuja kujipata.
Lakini Chagamba angalia sisi tunachokifanya. Mtu anasafiri anafika kule bado afanye kilichompeleka Kaitaba, anaenda kufanya kitu tofauti kilichompeleka Kaitaba. Wewe Chagamba umekuwa bodyguard.
Yaani nani anakuwa bodyguard?
Yaani umekuwa mnoko tena. Umeingia huku umetoka huku. Umeiona sio wenyewe. Twende Simba ndani inacheza ujue hiyo.
Ngoja, yaani Simba anacheza ndani.
Kafunga nani hilo goli? Mpanzu. Mtu kasafiri na ndege atwende. Twende sio wenyewe.
Ndio mmechukua pointi 3 goli 2 lakini mna kadi nyekundu. Ina athari michezo inayofuata?
Chagamba, ina athari vipi Chagamba? Ina athari vipi Chagamba? Kwani Chagamba Chilambo sisi tumemchukua acheze michezo gani?
Ya ligi.
Eh?
Na mashindano ya kimataifa pia.
Chagamba mashindano ya kimataifa level hiyo Chilambo hana, wala tusiongopeane. Hana.
Kwa hapa ataendelea Chilambo.
Sasa Chagamba Shomari Kapombe mgonjwa. Umeona ndio mchezaji ambaye Chagamba tunamtegemea kwenye mechi ambazo zilokuwa zimenuna na ana uzoefu mkubwa. Lakini Chilambo Chagamba tushamchukua, maana yake sisi tulikuwa tunamhitaji mtu ambaye wakuja kuleta changamoto kwa Duchu, wakuja kuleta changamoto kwa Shomari Kapombe. Sisi tumeamini Chilambo, basi ndio atacheza michezo inayofuata.
Na
Sasa Chagamba, wewe Chagamba unasema tutakuwa tuna athari ya kitu gani?
Labda kwa sababu unazungumza viwango vya Duchu na Chilambo ulisema
Chagamba hata huyo Abeli Chagamba kama atazingua hizi mechi za kawaida anatakiwa Chagamba ahukumiwe na azungumziwe kwa ukubwa.
Kwa nini?
Chagamba si ndio level yake? Kwani Abeli si tumemchukua tumemwona kwenye mashindano gani?
Ya ligi kuu.
Si ndio?
Ndio.
Tumemwona kwenye mechi za ligi kuu. Ana ubora mkubwa.
Ndio.
Sasa kwa nini akirudishwa pale sio na ubora mkubwa? Ana makocha wakubwa wa makipa. Sasa kwa nini asionyeshe ukubwa? Kwa hiyo hao wakizingua kwenye hii michezo iliyobaki, Chagamba tunatakiwa Chagamba tuwazungumzie pakubwa. Kwa nini Ndio level zao na ndio wametoka huko huko.
Ndio level zao? Sawa, tumalize
Kwa hiyo Chagamba hakuna shida yoyote. Shida kubwa mimi nakwambia ukweli Chagamba, Timu haipo utimamu wa kimwili.
Utimamu wa timu. Sawa Miraji. Wanakupa hongera kwa sababu wanasema ulikuwa mbele ya muda kumtabiria Allan Okello kuto kucheza Yanga msimu huu.
Chagamba, yani sio Allan Okello tu, mimi nimewatabiria watu hawa Nimemtabiria Allan Okello, nilikuwa natamani aendelee kuwepo uone ubora wake kama Yanga hii achezi.
wawili.
Si ndio? Yule pale Chagamba. Mwenye Chagamba akatema bungo. Ndio. Na mwingine nimekwambia Chagamba, mimi namuombea Ibenge awepo. Na kitu ambacho mimi ninachofurahi Na kitu mimi ninachofurahi sasa hivi video support. Yaani naiombea Chagamba iendelee kutoa haki, afu twende tukawaulize mwisho wa siku Azamu, nyinyi mnakosa nini?
Ndio.
Wanapata pa kujificha.
Kwamba wananyongwa.
Mechi ya kwanza umeona mtu katema bungo kule.
Ndio.
Hatua ya mwisho mashabiki wa mchongo wameenda kwa Ibenge. Ibenge mechi alitakiwa aingize viungo wawili tu akabaji. Ibenge ikamtoa kwa sababu gani? Ibenge naye sijui ana beti. Wewe nini umekodishwa hapo toka zako? Wa timu yako hiyo. Wewe unaizungumzia timu yako hiyo.
Makocha amekuwa wengi.
Wa timu yako hiyo, wa timu yako hiyo.
Makocha amekuwa wengi.
Wa mwili huo kipindiko chote ulikuwa wapi? Ndio unataka kujifanya Azam kulialia. Mpira unapenda ukubwani. Kakwambia nani mpira unapenda ukubwani? Hivyo Chagamba mpira kutoa chozi unaweza ukapenda ukubwani. Wewe Chagamba unajua mpira kutoa chozi wewe. Mpira kukosa usingizi unaweza ukapenda ukubwani. Hebu toka hapa. Chagamba chacha. Eti nani analia? Ibenge sijui ukabeti timu yako. Mwenzako karudi.
Mapema.
Mwenzake karudi, oh nilikuwa naishi kwa baba Kambo, sisi tunawajua wale. Yule anaopiga kelele Yanga ujue yule.
Ah.
Mimi sina kuchana, mimi nawajua. Yule alorudi si nilikuwa nakwambia Simba alikuwa ananikatalia. Hakunipigia kelele Zanzibar yule.
Nakumbuka ile.
Azam na Simba tunamfunga goli Goli moja anafunga Fabrice Ngoma.
Ipo ile, ipo ile. Ipo ile.
Tunamkumbuka.
Nakumbuka.
Nikakwambia Chagamba huyu Simba.
Ukasema mwenzako.
Nikakwambia Chagamba huyu mwenzangu muache hapa anatafuta ugali. Wewe ukaribisha watu wa mwisho imekwaje?
Karudi kwao.
Sasa hata yule anopiga sasa hivi kelele, yule Yanga hata
Mimi inabidi nimtafute.
Wewe subiri Yusufu asitoe posho siku mbili tuone. Wasubiri anune siku mbili asiwasafirishe asitoe posho. Utaona.
Haya bila ngoja.
Bora kidogo sasa hivi kidogo ushangilie tu Yanga tu. Ukimsikia hivyo je chaba yake hilo.
Kama bora hata ushabiki yake.
Ukimsikia bora sasa hivi ukajifichia kwa Yanga tu. Chama lake. Anarudi. Mimi nakwambia Chagamba, sasa ile njaa ile ya kukodishwa ndio tunaileta sisi Chagamba hapa Simba. Ndio tunaileta sisi Simba Chagamba. Kweli Chagamba. Yaani Chagamba ligi imeanza, lakini Chagamba angalia mambo yanavyokwenda. Mambo yanavyokwenda angalia Chagamba. Ligi ishaanza. Chagamba, yani wa Chagamba umkatae Dumbia usimkatae Dumbia huyo ndo kashakwa wako. Umkatae Mgunda umkubali ndo kashakwa wako. Umkatae Chilambo usimkatae huyo ndo kashakwa wako. Sasa hivi ni kufocus Chagamba na utimamu Mona wa timu yetu. Si ndio jamani? Hii timu haina utimamu wa kimwili. Tuongee mpira. Lakini Chagamba angalia chama, yani wa Chagamba, yani kwa mfano Chagamba, mimi nimetoka Dar. Si ndio? Chagamba ni yani henya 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 mpaka Chagamba Bukoba. Nda, yani Chagamba nafika Kaitaba naishia nje naleta uchawa. Wenjo. Watu kote wao. Nani huyo? Gari kafunga. Hebu angalia. Mpanzo, hela pili Mpanzo apende. Chagamba. Alafu sasa Chagamba anga Simba sikuwa atoke. Chagamba kweli.
Ah, sawa.
Kweli Chagamba tunaelekea huko.
Ngoja mimi naondoka.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi narudia maneno yangu.
Ndio.
Kama nakosea naomba wakuu mnisamee.
Ndio.
Unaweza kusema sasa mara moja tumekuchoka, tukuchukulia hatua. Wakuu mimi naomba mnisamee kwa Chagamba mimi naomba wakuu wenye timu yao.
Akina nani hao wakuu?
Mona Mkulungwa Kassim Majaliwa baba, na kuomba chama linazama. Chama linazama baba.
Aibu timu nyingine.
Ehe, Zungu ndugu yangu. Mona mzee wangu, baba yangu, mzee wetu. Chama linazama baba. Tulia Action dada yangu, na kuomba sistangu, chama linazama. Mona Paul Makonda baba, hiko cheo baba ulichopewa una haki kushangilia chama lako. Chama linazama baba. Mnao uwezo kuliokoa chama hili. Wakina Babu Tale, hebu acheni hayo mambo. Mwana FA, mimi mshabiki wako mkubwa, unajua ngoma zako, uelewe ujue. Mimi nimekushangilia sana Kokobishi pale ujue. Unapigwa makopo na TMK, mimi nipo ujue pale. Sasa kwa nini huku unanidondosha baba? Chama linazama ujue hili.
Simba hiyo.
Simba hili. Mimi nakutajia wanamume ujue. Ama si Makala, wewe si ndio ulitaka wa mwenyekiti?
Haita kumleta kijana.
Si ndio ulitaka kumleta kijana wa mwenyekiti?
Ndio.
Chama linazama baba. Oya, Awesu Awesu kamanda, mimi nimekukubali. Awesu Awesu nimekukubali kamanda. Kamanda nimekukubali. Baba lipambanie chama linazama.
Aipambanie Simba sasa hivi.
Wanalumbana. Yaani wameshiba, hawana njaa, lakini hata tuelewe wanachogombana nini. Hebu wekeni mambo sawa basi tujue Simba hii, Simba inaenda wapi? Baba linazama. Mmeona uchezaji wa mnyama. Jamani jamani. Ah, mmeona. Inafika hatua mpaka mashabiki nao wanataka vyeo. Mmeona? Mashabiki wanawajua mabosi kuliko mabosi kujijua wenyewe. Mmeona?
Jamani, matumbo yanatusumbua. Haya, Chagamba nifikishie ujumbe.
Hauna ukata kama ulivyo na
Chagamba, mimi kama nitakuwa nimekosea, mimi naomba wanisamee.
Sawa.
Lakini mimi nawakumbusha. Chagamba, unajua mimi Hawa Chagamba unajua ndio wanaweza kuituliza Simba.
Ndio chama lao. Kama likizama hawana pa kwenda.
Hawa matajiri hawawezi tena Chagamba kukaa sehemu moja. Hawa Chagamba ndio wana uwezo kutuliza Simba.
Ishashindikana hiyo.
Na hao wengine ambao mimi sijawataja wamejificha, naomba wajitokeze.
Sawa Miraji.
Chagamba, si unanielewa?
Ndio.
Angalia sasa hivi Yanga. Umeona? Mavunde ipo pale kwa mwanae Stephane Aziz Ki. Angalia watu waliosafiri kule.
Wote wako.
Tarimba kaliacha jimbo lake Kinondoni kaondoka na chama. Sasa jamani, Tarimba si ndio kina mwana FA hawa?
Miraji, tumalize basi.
Ah, wewe Chagamba bwana.
Msalimie Chambu.
Ah, wewe. Wewe. Bwana Buchabu. Wewe baba, jana tumeua. Baba tumeua. Naomba skrini likae kubwa pale mapema pale. Liwake. Ah, msalimie tajiri wa kike. Tupa tupa.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.